Swahili to English basics for beginners. Jiko, stove. Kijiko, spoon. Kisu, knife. Sahani. This was sahani, not sahau, right? It was sahani. S-A-H-A-N-I. Sahani, not sahau. Sahau is forget. So sahani, plate. Bakuli, bowl. Ndoo, bucket. Kikombe, cup. Chai, tea. Kahawa, coffee. Viazi, potatoes. Maziwa, milk. Chakula, food. Then you have utamaduni, culture. Mazingira, environment. Njia or barabara, road. Alama za barabarani, road signs. Mteremko, slope. Bonde, valley. Bwawa, dam. Mto, river. Mlima, mountain. Ziwa, lake. Ujenzi, construction. Nenda kulia, go right. It is new, ni mpya. It is old, ni kuukuu. Ni rahisi, it is easy or it is simple. Ni nafuu, it is cheap. Ni ghali, it is expensive. Ni ngumu, it is difficult. Inatosha, it is enough. Ni nzuri, it is nice. Ni baridi nje, it is cold outside. Imechukuliwa, it is taken. Inavutia, it is interesting. Inashuka, it is coming down. Sikuona, I did not see. Sikusikia, I did not hear. Sikwenda nyumbani, I did not go home. Sikula, I did not eat. Sikujua, I did not know. Sikupokea, I did not receive. Sikushinda, I did not win. Sikupoteza, I did not lose. Sikuelewa, I did not understand. Sina muda, I don't have time. Sina nafasi, I have no chance. Sihitaji, I don't need. Nilikuwa na furaha, I was happy. Nilikuwa na njaa, I was hungry. Nilikuwa na hasira, I was angry. Nilikuwa mvivu, I was lazy. Nilikuwa nimechoka, I was tired. Nilikuwa na bahati, I was lucky. Nilikuwa na huzuni, I was sad. Nilikuwa naogopa, I was scared. Nilikuwa naogopa, I was scared. Nilikuwa naumwa, I was sick. Nilikuwa hapa, I was here. Nilikuwa hapa, I was here. Sikuwa hapa, I was not here. Sikuwa na uhakika, I was not sure. Sikuwa na uhakika, I was not sure. And then we have these basics. Nani, who, mimi, I.
Wewe or nyinyi or ninyi means you. Wewe ni nani? Who are you? Wewe ni nani? Who are you? Mimi ni Kidaha. I am Kidaha. Unatokea wapi? Where are you from? Ninatokea Tanzania. I am from Tanzania. Wazo zuri. Good idea. Unaishi na nani? Who do you live with? Ninaishi na wazazi wangu. I live with my parents. Naishi na wazazi wangu. So here is naishi, not ninaishi. So remove this I, right? And then it become naishi, naishi, right? Naishi, naishi, N-A-I-S-H-I. Naishi na wazazi wangu. I live with my parents. And then we have nini, gani, what, wapi, where, lini, when, kwa nini, why, kivipi, how, unaendeleaje, how are you doing, unaendeleaje. Ninaendelea vizuri, I'm doing well. Na wewe je, and you? Nimechoka, I am tired. Pole, sorry. And then we have these conjunctions, na, and, ingawa, although, kwa, for, tangu, since, kwa sababu, because, baada, after, kama or ikiwa, if, lakini, but, isipokuwa, unless, badala yake, instead. Je, unaelewa? Do you understand? Ndiyo, naelewa. Yes, I understand. Je, unanitaka? Do you want me? Hapana, sikutaki. No, I don't want you. Je, unahitaji kitabu? Do you need a book? Ndiyo, nahitaji kitabu. Yes, I need a book. Je, unakunywa pombe? Do you drink alcohol? Hapana, sinywi pombe. No, I don't drink alcohol. Je, unapenda matunda? Do you like fruits? Ndiyo, napenda. Yes, I do. Oh, yes, I like. Ninaenda kufanya kazi. So this is present continuous tense, right? I am going to work. Ni wakati uliopo unaendelea. I am going to work. Ninaenda kufanya kazi. Ninafanya kazi. I am working. Ninafanya kazi. Ninakula chakula. I am eating food. Ninatafuta kazi. I am looking for a job. Ninafanya kazi hapa. I am working here. Ninajenga timu. I am building a team. Ninakupigia simu, or you can simply say ninakuita. It's also I am calling you. Ninakuita au ninakupigia simu. Ninachimba shimo. I am digging a hole. Ninafuta kila kitu. I am deleting everything. Ninatumia simu yangu. I am using my phone. Habari, hello. Nisaidie tafadhali. Help me please. Nimepotea.
I am lost. Sijui kitu. I know nothing. Kuhusu hili jiji, about this city. Nahitaji msaada wako. I need your help. Nitashukuru. I will appreciate. Asante sana. Thank you very much. Mungu akubariki. God bless you. Uwe na siku njema. Have a nice day. Kweli, true. Sio kweli. Or si kweli. Not true. You are a liar. Wewe ni mwongo. Hakika, definitely. Bila shaka, of course. Nahitaji huduma hii. I need this service. Je, inapatikana? Is it available? Weka agizo lako. Place your order. Hakuna mtu. There is no one. Sina uhakika. I am not sure. Nakupenda. I love you. Nakuamini. I trust you. Nakuhitaji. I need you. Nakusikia. I hear you. Then nakuona. I see you. Nakuthamini. I value you. Nakuheshimu. I respect you. Nakuomba. I beg you. Nakusamehe. I forgive you. Nakuahidi. I promise you. Nakuelewa. I understand you. Nakujua. I know you. And then we have nenda, go, kimbia, run, ondoka, leave, weka, put, tembea, walk, lia, cry, ona, see, tazama, look, angalia, watch, kula, eat, kiss. Kiss in Swahili we say busu. Yeah, it was B-U-S-U, busu, kiss. It is busu, kiss. Lala, what does it mean? Let us meet in the comment section. What does it mean, lala? Right? In English, lala, what does it mean? And then we have, yes, it's fine. Thank you guys for watching this video. Please like it if you have learned something from it, and then don't forget to subscribe for those who are new to my channel, right? Thank you for everything. Thank you for watching from the beginning to the end. I really appreciate. Thank you.